Leo ni tarehe ya 27 Agosti 2023, siku ya Jumapili. Basi Harmonize atakuwepo katika viwanja vya Njombe katika tamasha la pili kitaifa utamaduni, viwanja vya stendi ya zamani. Bana, kaa ukijua kabisa kwamba katika viwanja hivyo basi yale ambayo yatakwenda kujiri katika viwanja hivyo basi ni swala zima la burudani, lakini pia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndio itakayokuwepo na kumwalika kijana huyu mashuhuri na machachari katika lengo la kwenda kuimarisha burudani kwa wananchi wake. Bana, kaa ukijua kabisa katika mji wa Njombe basi kumekuwa na wana CCM kibao na pia kumekuwa na wana wa vyama vinzani kibao. Lengo la burudani hii basi ni kuenda kuwakutanisha pamoja ili tu lengo la CCM basi liende kutimia. Basi lengo hili basi linaweza kwenda kuimarishwa kupitia burudani itakayofanyika na kijana machachari na mashuhuri aliyesheheni swala zima la stage, basi tunamjua kama Harmonize anaye trend kwa nyimbo yake ya I'm Single Remix. Basi katika siku hii yote yataenda kufanyika. Basi Harmonize ameliweka katika mtandao wake wa Instagram na kuandika kwamba Konde Gang nzima itakuwepo hapo. Yaani kwa maana ya kwamba Ibra atakuwepo, yeye atakuwepo, pia watakuwepo mameneja wote wa Konde Gang, lakini pia watakuwepo watu wote na wafanyakazi wote wa Konde Gang. Lengo zima ni kwenda kuimarisha na kustajabisha ile mji wa Njombe ili tu wapate burudani ambayo ni stahiki na burudani yenye gharama za kipekee, kwani CCM wameshamlipa Harmonize. Basi tu wananchi kwa hivi sasa ni muda wao kupokea kile ambacho kinapatikana kwa kijana huyu. Kwa katika kipindi kikubwa ameshafanya show tofauti tofauti katika mataifa tofauti tofauti, kwa hiyo ana uzoefu na stage. Kwa hivi sasa basi wana Njombe wakaribie katika sehemu ambayo ni husika. Basi mimi sitakuwa na ziada, lengo langu ni kukuletea habari zinazomhusu Harmonize kwa muda huu. Basi bye bye for now.